Maajabu ya Hushpuppi, tapeli hatari. Jina la Ray Hushpuppi au Hush limekuwa maarufu mno masikioni mwa wengi duniani katika miaka ya hivi karibuni. Likitajwa jina hili, baadhi ya mabilionea wanashtuka, wanadhani muda si mrefu wanapigwa. Kuna baadhi ya watu wanatamani kuwa kama huyu mwamba. Huyu jamaa amekuwa maarufu mno mitandaoni, ana wafuasi zaidi ya milioni 2 kwenye mtandao wa Instagram. Hivi karibuni Hushpuppi alifunguliwa mashtaka mapya ya utakatishaji fedha baada ya kudaiwa kufanya utapeli wa dola za Kimarekani 400,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 926 akiwa gerezani Marekani. Waendesha mashtaka wa Marekani waliwasilisha hati mbele ya mahakama ya wilaya ya California, Marekani Machi 16 mwaka huu pamoja na ushahidi kuhusiana na Hushpuppi kutenda uhalifu katika ofisi za magereza. Kabla ya kutiwa kitanzini, wafuasi wake walijifunza mambo mbalimbali kwenye maisha yake kama maisha ya kifahari anayoishi kwenye mijengo yake iliyonakshiwa kwa dhahabu, magari ya kifahari na ya bei mbaya kama Maybach, Exelero, Ferrari, Rolls Royce, Aston Martin, Bentley, Bentayga na ndege yake binafsi private jet. Jamaa alikuwa anakula bata la hatari na kuondoa stress za maisha haya magumu hapa duniani. Staili hiyo ya maisha ilimfanya kufuatiliwa na wengi, hususan mastaa wakubwa duniani kama Don Jazzy wa Nigeria, Meek Mill wa Marekani na wengine wengi na hata wa Bongo. Je, uliwahi kujiuliza huyu ni nani hasa? Leo tunakupa usiyoyajua kuhusu jamaa huyu ambaye anatajwa kuwa ni tapeli wa kimataifa, international scammer, anayeshikiliwa na FBI pale Marekani kwa utapeli wa kutisha sehemu mbalimbali duniani. Anaitwa Raymond Olorunwa Abbas, ndiyo jina alilopewa na wazazi wake, lakini jina la kutafutia ugali mjini, utapeli, ni Hushpuppi. Huyu mwamba ni mzaliwa pale Lagos nchini Nigeria, lakini makazi yake ya kifahari yapo Dubai kwenye Falme za Kiarabu. Hushpuppi anatajwa kuwa na utajiri wa zaidi ya shilingi trilioni 1 mbali na magari yake ya kifahari 13 ambayo alikuwa akiyabadilisha kuendana na mazingira yake. Alikuwa anamiliki mali zisizohamishika kama majengo ya kifahari, ofisi za apartment anazopangisha sehemu mbalimbali duniani. Kutokana na utajiri wake kuwa gumzo, ndipo akaanza kuhusishwa na utapeli wa kudukua barua pepe za makampuni makubwa duniani, kubadili namna ya utumiaji wa pesa, hacking na kuiba taarifa mbalimbali za kibenki Afrika na duniani kwa ujumla. Yaani kama unamtumia mtu shilingi milioni 10 za Kitanzania, basi zote zinakwenda kwenye akaunti yake. Kutokana na sababu hizo ndipo shirika la Operation Pex Hunt 202 likaingia kazini na kuanza kuchunguza. Za mwizi ni 40, ndivyo msemo wa Kiswahili usemavyo, kwani Juni 10, 2020 jamaa alikamatwa. Alipokamatwa alikuta na nyaraka za kugushi fedha zaidi ya shilingi bilioni 94.7 zilikutwa ndani kwake Dubai. Pia alikutwa na kompyuta 21, simu 47, flash 15, hard disk 5 zenye mafaili 119,580 za watu na makampuni alizoiba. Pia kulikuwa na dokumenti za utapeli wa dola za Kimarekani milioni 35 zilizotolewa kwa ajili ya mashine za kupumulia zilizohitajika nchini kwao Nigeria kukabiliana na janga la corona. Hivyo Hushpuppi na wenzake 11 walitiwa mbaroni. Kutokana na kukutwa na tuhuma hizo, wapo wanaona kama ameonewa na wengine wanasema ni haki yake, kwani amekuwa akisakwa kwa muda mrefu na polisi nchini Nigeria kwa tuhuma hizo hizo za utapeli. Ujanja aliokuwa akiufanya ni kutokufanya uhalifu mahali alipokuwa akiishi, yani Dubai. Si kila star tunayemuona mitandaoni anakula bata, basi tuige maisha yake, kwani kuna wengine wanatumia njia zisizo halali na kujipatia utajiri mkubwa. Cha msingi ni kuiga yale yaliyo mema na mabaya tuache wenyewe, kama ilivyo kwa Hushpuppi. Niliyokusomea ni mimi Asha Juma. Instagram unaweza kunipata kupitia Hasbeen News, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata update mbalimbali.